Bana, kwenye pitapita zangu mitandaoni jana nilikutana na story ya mwanadada mmoja ambaye anaitwa Habiba. Ndio mwanadada ambaye unamuona hapa kwenye video hii. Nilikutana na story yake kwamba aliachana na mume wake kwa sababu mume alikuwa anamwachia pesa nyingi, alafu yeye anashindwa kuzitumia, ikawa kama kikwazo, yani ikawa kero kwake, akaona bora ndoa ife. Baada ya kuona hiyo video clip nilishindwa kuamini, nikaona bora nimtafute, nikatumia nguvu zangu zote kumtafuta na nimempata ili niweze kuzungumza naye kiundani zaidi nini ambacho kilitokea. Habiba, mambo vipi?
Poa, niko poa sio?
Uko poa? Uko salama kabisa?
Ah, mimi nipo salama.
Okay. Nilikutana na video clip yako, lakini vile vile nikajaribu kuzungumza na mtu wako wa karibu, akaniambia kuhusu story yako ya maisha na nini mahusiano yako na mambo mengine kadha wa kadha. Sikutokea kumwamini, nikaona bora nikutafute wewe mwenyewe ili nizungumze nawe, nisikie utaniambia nini kuhusu yale ambayo yanasemwa mitandaoni. Story yako hii ya kwamba ulikuwa na mahusiano na mwanaume mkaachana, kisa alikuwa anakupa pesa nyingi, ikoje?
Ah, ni kweli kabisa. Nilikuwa na mwanaume wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Ila hata kama kabla ya kuwa naye kimahusiano nilimwambia kwamba sitaki mwanaume anipe hela. Ila nilipoingia naye kwenye mahusiano na nikaanza kuishi naye, akawa ananiachia hela nyingi sana. Yaani kwa siku anaweza kaniachia milioni 1. Sasa mimi hayo maisha sijayazoea. Sasa hizo pesa zote akirudi jioni akakuta pesa hizo sijazitumia, ananiwakia. Yaani mpaka makofi nilikula. Yaani nakwambia niliishi kwa shida. Yaani nikaona sasa hii ya nini sasa? Nikaamua kuachana naye.
Kwa hiyo umeachana na mwanaume kisa alikuwa anakupa pesa nyingi za matumizi kupita kiasi.
Ndiyo, sasa mimi maisha yangu nishazoea na naweza katumia 5,000 kwa siku. Sasa milioni 1 mimi naweza kutumia nini kwa siku yani kwa mfano?
Kwani alikuwa anakuachia na sharti la kwamba lazima hiyo pesa iishe siku hiyo hiyo?
Ndiyo, ananiambia ziishe siku hiyo hiyo na akizikuta jioni akirudi kazini mabao nakula kama kawaida. Yaani sasa nakuwa sina raha na mahusiano yangu. Japokuwa nilimpenda sana. Ila kwa kweli siwezi kuvumilia manyanyaso.
Kwani Habiba, kupewa hela na mwanaume ni manyanyaso tena?
Sasa inakuwa na masharti. Mimi nitumie milioni 1 kwa siku, niipeleke wapi? Milioni 1 kwa siku, mi siwezi.
Uko unafikiria labda kufanya shopping, kununua vitu mbalimbali kila siku ili labda uhakikishe unaimaliza hiyo fedha?
Kwa kweli kama nilivyokuambia maisha sijazoea, nilijaribu kutumia lakini wapi. Alafu mimi sio mtu ule wa kuvaa sana. Mimi maisha yangu napenda yawe simple simple yani.
Kwa hiyo kwenu kutuma pesa, hiyo pesa labda kuwa unaitumia wazazi wako, ndugu zako, ulikuwa unashindwa pia, au wewe pia ulikuwa una mashaka na hiyo pesa?
Inategemeana, maana alikuwa ananiambia hamna kutuma hela sehemu. Yaani nitumie mimi kama mimi kwenye matumizi yangu ya nyumbani. Sasa matumizi pesa kama hiyo matumizi ya nyumbani mpaka iishe itakuwa uongo. Kwa siwezi kutumia pesa nyingi hivyo kwa siku hapo kwa matumizi ya nyumbani. Labda angekuwa ananiambia niwekeze kwa ajili ya biashara, hapo ningesema hapa naweka kwa ajili ya biashara, au alikuwa niruhusu hata kucheza vikoba. Ilikuwa niitumie tu kwa matumizi ya nyumbani basi, nisipoimaliza. Kakangu nakwambia hapalaliki hapakaliki.
Kwani huyo mwanaume hizo pesa alikuwa anazipata kwa njia zipi? Alikuwa anazipata kwa njia za kawaida au wewe unahisi kuna njia ambayo si ya kawaida ambayo ilikuwa inampa hela?
Kwa kweli sijai kufuatilia kwa kazi zake, pia anaingiza sana pesa, maana ni designer, tukiachana na designer pia anamiliki vitu vingi vya samani samani. So sikujaji sana kuhusu maisha yake.
Alikuwa mume wako kabisa wa ndoa au ulikuwa mpenzi tu
Alikuwa ni mpenzi
ambaye alikupangia mkawa mnaishi, akawa amekupangia kwako, au wewe alikuchukua mkawa mnaishi wote?
kwa kweli tulivyokutana. Sasa maana nimkutaga anaishi nyumba ambayo hatuwezi kuishi sisi wawili. Kwa hiyo ilibidi tutafute nyumba ambayo tunaishi sisi wote wawili kwa sababu tulipendana sana. Yaani ninavyokuambia nilimpenda yule mkaka. Nilimpenda mpaka hadi kulala nilishindwa, nilivyoachana naye kakangu nimeteseka sana. Nimeteseka sana.
Kwa hiyo wewe sababu ya kumwacha mwanaume huyo ni nini? Alikuwa anakupa pesa nyingi.
Alikuwa ananipa pesa nyingi na kingine sasa. Maana nisipozimaliza kwa matumizi ya nyumbani, Ananipiga. Sasa wewe matumizi gani ya nyumbani ambayo anaweza katumia milioni kwa siku? Hamna. Maana hata ukinunua nyama, hizo nyama sasa utajaza kwenye friji. Nimenunua nyama nimejaza kwenye.
Milioni si umenunua ng'ombe mzima mzima huyo unamchinja mwenyewe.
Sasa hiyo ng'ombe utamfanyia nini kakangu? Ndio utanunua ng'ombe kila siku?
Sasa kwa nini alikuwa anakupa masharti kwamba hutakiwi kufanya biashara, hutakiwi kutuma nyumbani, hutakiwi kufanya matumizi mengine yoyote ya hiyo pesa tofauti na matumizi ya ndani?
Sasa mimi sijui kwa upande wake.
Alikuwa anakufanyia shopping labda ya nguo na kukununulia vitu vingine nje ya hiyo hela ya matumizi ya nyumbani?
Ndio alikuwa ananitoa kila Jumapili, weekend, tunaenda sehemu za starehe nayoitaka, nakula nachotaka, ila pesa ya matumizi ya nyumbani kama kawaida pale pale.
Milioni. Alikuwa anasaidia ndugu zako?
Mara moja moja sana. Mara moja moja sana aamue yeye mwenyewe.
Umewahi katika hiyo pesa ambayo alikuwa anakuachia matumizi ya nyumbani, ilishawahi kutokea hata siku moja ukasema ngoja leo nichukue 200,000 nijaribu kuwatumia hata wazazi wangu au ndugu yangu kwa uficho?
We kakangu nitachezea mabao.
Atajuaje?
Anajua. Ataniuliza hichi umetumia nini, ananiuliza haya hii ulitumia nini, ulitumia nini, ulitumia nini. Yaani anahakikisha anaelezea kila kitu nilichotumia na anaangalia na thamani yake. Je, kweli nitumie kwenye matumizi ya nyumbani? Maana alikuwa aniamini.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakula mabao kakangu, mimi yaani maisha haya.
Ila alikuwa anakupenda.
Tulikuwa tunapendana kwenye swala la upendo. Kwa kweli alikuwa ananipenda. Sasa sijui kwa nini alikuwa ananipiga. Nimepigwa kakaangu, yani nilikuwa na alama. Yaani nilikuwa na alama nakwambia. Hadi hizi hapa. Hizi hapa. Aliniachia yeye.
Sasa hizo alama za nini? Fimbo?
Alinipiga nakwambia mabao, yani si unajua ile kubamizwa unaweza ukasukuma ukadondokea kwenye kitu, ukachua alama.
Sasa ilikuchukua ugumu kiasi gani kuachana naye?
Kwa kweli kakangu, ilinipa ugumu kwa sababu yule kaka nilikuwa nampenda. Yaani unajua ile kumpenda mtu umemzimikia kutoka moyoni. Na nilimpenda yeye kama yeye, sio pesa zake. Na nilimwambia kabisa, sihitaji pesa zako, nataka mwanaume wa maisha yangu ambaye tunaweza kujenga naye familia, akawa mume bora, baba bora, hivyo tu.
Kwa nini uliishi naye kwa muda gani kwanza?
Niliishi naye si karibia mwaka na.
Kwa nini hukubeba mimba?
Kwa sababu aliniambia hayuko tayari.
Hayuko tayari kuzaa.
Hayuko tayari, alisema tukifanikiwa kufunga ndoa ndo pale tunapata mtoto ambaye ndani ya ndoa.
Kwa nini mwaka na ndoa haikufungwa?
Kwa sababu aliniambia kuna vitu anaviweka sawa. Kuna vitu vyake havijakaa sawa, ataviweka sawa. Akiviweka sawa, taenda kwa wazazi, tafunga ndoa.
Na huu mwaka mzima ilikuwa kila siku unaachiwa milioni 1.
Ndiyo kakangu, nimeteseka, nimevumilia, ni vile nilikuwa nampenda. Ilifikia hatua sasa nikasema hapana. Maisha sitaweza kuishi namna hii. Maana ilifikia hatua sasa mimi, maana nilikuwa na biashara yangu. Akawa ananikataza kwenda.
Hata kwenye biashara.
Kasema kama ni pesa na kuachia hii hapa mezani, sitaki ukafanye kazi. Sasa mimi maisha yangu hayo kaka, maisha yangu nimezoea kuhangaika, kula kwa pesa yangu, afu sipendi kupangiwa kutumia pesa. Natumia pesa pale ambapo nahitaji na kitu, sio nitumie pesa tu ili mradi. Sipendi.
Kweli. Okay. Kuna namna yote ambayo uliwahi kumuona labda ni mtu wa ushirikina
Sijui kumuona, ila alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana.
kutoka Tanzania kwenda nje au kwenda mikoani?
Kwenda South Africa, anaweza akapiga miezi miwili hayupo.
Ndio.
Akapiga na akiondoka miezi miwili hatuwasiliani.
Lakini anakuwa pesa ya kula na nini na nini, kila kitu unakuwa uko nacho.
Anakuwa ananiachia pesa ya kutosha tu, ila kwenye mawasiliano sasa hapo inakuwa ni shida. Sasa mimi sijui nini shida. Anaweza kapiga miezi miwili hatuwasiliani, mpaka akiamua kurudi ndo anashtukia huyu hapa.
Du. Na akirudi anarudi ghafla au anarudi anatoa taarifa?
Hatoi taarifa, utamshtukia tu huyu hapa.
Katika muda huo ambao alikuwa anarudi bila kutoa taarifa, katika kipindi hicho ambacho alikuwa anasafiri kwa muda mrefu, ulikuwa na kijana mwingine huku ambaye alikuwa mchepuko wako au vipi?
Kaka, mwanamke akikupenda ni ngumu sana kuchepuka. Yaani mimi kuwa na kijana mwingine siwezi kuwa na kijana mwingine kwa sababu yule kaka nilikuwa nimemzimikia. Hivi unajua ile mapenzi mtu umemshiba. Nguvu ya kuchepuka si unaitoa wapi?
Kwa nini ulikuwa unampenda sana?
Nilitokea kumpenda sana kwa kweli. Mapenzi hayana sababu.
Hayana sababu.
Hayana sababu mapenzi.
Kwa sasa huwa mnawasiliana?
Kwa kweli tunakutanaga mtandaoni. Nimeamua maana juzi juzi alinitafuta lakini nashindwa kurudi kwa sababu namjua yule. Mimi masuala ya kupigwa kakaangu. Hata wazazi wangu kuwa nipige afu uje kunipiga na kuwa vipi?
Sasa hivi una mahusiano au uko single?
Kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi nipo single.
Kweli?
Kweli tena nipo single.
Kwa nini una mwanaume?
Bado sijampata ambao hitaji la moyo wangu ambaye nitamzimikia kama yule kaka jamani, yule kaka mimi bado ananitesa kwenye akili yangu.
Kweli?
Kweli tena.
Wewe unapenda wanaume wa namna gani?
Mapenzi hayana sababu, ila kwa yule kaka jinsi alivyo. Alikuwa na nywele fulani hivi, mweusi, mrefu, ana mwili kidogo lakini sio sana ile, ana mwili wa kawaida tu, mwili fulani hivi.
Okay. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye anakuja kukutongoza ni uweze kumkubali mwanaume mwenye tabia zipi?
Mwenye anavaa hereni, yani mwanaume ambaye anavaa hereni, anajichubua. Kwa kweli hao wanaume wamenikalia kushoto au wale wanaume wenye sifa.
Mwanaume anataka taka sifa sana.
Sifa nyingi Sitaki hereni.
Hereni hutaki. Kwa nini hutaki mwanaume? Si wanaovaa mahereni ndo wanaitwa mabisho, mahandsome boy ndo mnawaita.
Yaani sio hereni tu, mpaka cheni. Mimi sipendi mwanaume anayevaa cheni. Sasa mimi na yeye tutakuwa tuna tofauti gani?
Okay. Kwa hiyo kwa sasa kwa sababu ameshakutafuta unafikiria kurudi kwake au unataka tu upate mpenzi mpya?
Kaka mimi nipate tu mpenzi mwingine. Yule kaka ataniua. Maana mabaya yake alikuwa anauma. Maana sio kuuma tu. Yule kaka anapiga jamani. Hey.
Kwa hiyo unahitaji mpenzi mpya lakini asiwe anakupiga.
Sio ananipiga tu, anihudumie tu kawaida, lakini hizo pesa ambao unanihudumia mimi pesa mpaka sina pa kuzipeleka afu zina masharti. Mimi kwa kweli siziwezi hizo pesa.
Basi sawa, japokuwa inashangaza, wanawake wenzio watashangaa sana. Huyu mwenzetu sisi tunatafuta wa kutupa sapampa, yeye anasema wa kutupa sasampa, yeye anasema amemwacha mwanaume kisa anampa hela nyingi.
Hajawakuta. Hajawakuta kabisa. Unapewa pesa ina masharti, hutokitoki nje ovyo. Yaani ukitakacho utaletewa nyumbani. Yaani kikubwa hiyo pesa utumie kwenye matumizi tu ya nyumbani. Yaani mpaka nachoka.
Alafu geti kali.
Hajawakuta. Yakiwakuta mbona?
Ulikuwa unatembelea gari.
Ndio.
Sasa hivi unatembelea gari.
Hapana kakaangu, miguu.
Kwa hiyo uliamua urudi kwenye maisha ya daladala kuliko ile ya gari lako private.
Ndio, kama tu nirudi kwenye daladala yenye amani mwenzangu.
Kwa hiyo umechagua bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Hivyo hivyo ulivyosema kakaangu. Maana yule mwanaume hapana. Amenikinai japokuwa bado nampenda lakini amenikinai.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Asante.
Na.